Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2025, juma la 21, kipindi cha kawaida, mwaka C wa Kanisa. Na kwa namna ya pekee leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Monika. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, sura ya 2 aya ya 9 hadi ya 13. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 23 aya ya 27 hadi ya 32. Karibu tusikilize somo la Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alisema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnafanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnayajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki, na kusema, kama sisi tungalikuwako zamani za baba zetu, tungalishirikiana nao katika damu ya manabii. Hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wao waliowaua manabii. Kijazeni basi kipimo cha baba zenu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu mpendwa, karibu tutafakari pamoja Injili ya siku ya leo, ambapo kwa namna ya pekee leo Bwana wetu Yesu Kristo anatoa mafundisho juu ya jamii ya waandishi na Mafarisayo pamoja na wafuasi wao. Yesu anapambana na unafiki uliopindukia wa viongozi wa dini wa nyakati zake pamoja na wafuasi waliokuwa wakiandamana nao. Kwa muktadha na muonekano, Yesu anaonekana kuwa mtu ambaye anakerwa na tabia za Mafarisayo na waandishi, na anafoka au kukemea kwa ukali. Anakemea uchafu wa wazi unaopambwa kuwa ni usafi na unadhifu. Anakemea tabia ya kujipendekeza kuliko pitiliza, ambako kunapofusha hata uhalisia wa mambo jinsi yalivyo. Anashughulikia tabia za kujihesabia haki pasi kuona uzito wa makosa ambayo kwa namna yoyote yangetupelekea katika uovu fulani. Yesu anabainisha utovu wa maadili uliopo kwa kufunua undani wa tabia wa waandishi na Mafarisayo na wafuasi wao kwa kuwaambia wao ni mithili ya vinyonga au watu geugeu. Yesu anamalizia kusema ambacho wanafanya si kipya, bali wanajaliza kipimo ambacho baba zao walianza kukipima au kukijaliza tangu mwanzo. Mafundisho ya Kristo kwa namna ya pekee yanaigusa jamii yetu ya sasa. Laiti Yesu angalikuwa anazungumza ana kwa ana na watu wa kipindi hiki ambao ni mimi na wewe. Mafundisho yake yana mwelekeo wa mafundisho jamii kwa kanisa. Moja, jamii na watu ambao kwa sababu ya maslahi binafsi, ulevi wa sifa na madaraka wanajikuta mashabiki wa uovu na dhambi. Mara nyingi tunapofushwa na muonekano wa nje wa watu, tunajikuta tukimimina sifa kemkem kwa watu hao. Huo kwa sasa unatambulikana kama uchawa au mtu amepata followers au wanaitwa wapiga chapuo. Mara boss, ukifa huozi; tajiri, ukioza unuki; mkuu, Hauna baya. Mkuu, una mbingu ya pekee. Huku kwa uwazi tunafahamu uovu wa wahusika hao tunaowamiminia sifa. Huko ni kupamba makaburi, hali tukifahamu ndani yake ni mwili au mizoga inayooza. Yesu anatukumbusha kukomesha tabia ya kujipendekeza kuliko pitiliza. Kujipendekeza huko hupofusha ukweli wa mambo. Kwa tabia hiyo watu hujikuta katika mtanziko wa maadili. Kusifia uozo na kupuuzia usafi imekuwa ni kawaida ya jamii kwa sasa. Uzushi ndicho kitu ambacho Kristo anapambana nacho kwa Mafarisayo na waandishi pamoja na wafuasi wao. Ndipo ambapo hata leo anatufundisha kwamba kwa kuendelea kushabikia au kutoa sifa za uongo kwa watu, tunapigwa upofu wa kimaadili. Hivyo tutashindwa kutenda haki na kuona undani wa ukweli na kuibukia kuwa watu wanafiki na waasi. Jambo la pili, Kristo kwa namna ya pekee kupitia mafundisho ya somo tulilolisikia anatuasa tusijihesabie haki. Mara nyingi katika historia za nchi mbalimbali tunasikia habari za udikteta, upindishwaji wa haki, dhuluma, unyanyasaji, kubinya fursa kwa kuwapendelea wajuani wetu au tunaowafahamu. Tunaona ni mambo ya ajabu na tunapoyasimulia tunayasimulia kwa ukali na kwa makemeo. Lakini pasi kujua sisi wenyewe kwa kutoa sifa za uongo kwa watu wenye madaraka, watu wenye fedha na mali, tunashiriki mambo hayo, kwani kwa njia ya rushwa, kwa kupokea au kutoa, kwa njia ya ufisadi, tunaingiza uongozi dhalimu katika jamii zetu. Tunashabikia utapeli wa imani za dini mbalimbali. Hivyo tunapelekea watu tunaowapa dhamana kwa kuwapa sifa za uongo au kwa kuwapamba, wanakuwa ndio chanzo cha uonevu na umwagaji damu kwa watu. Ndugu mpendwa, Bwana wetu Yesu Kristo pia anatoa mkazo juu ya kuwapa nguvu wale ambao wanatupelekea katika shida au matatizo. Tunapotoa sifa ambazo hazina maana kwa watu ambao wana uwezo au utajiri, ni kuwavimbisha vichwa na kuwapa madaraka na mamlaka ambayo yanageuka kuwa kitanzi kwa jamii inayowazunguka. Pia Yesu kwa ujumla wake anakusanya jamii ambayo ni geugeu, jamii inayotoa sifa za uongo, jamii inayobandika majina ya uongo na majina ya kutunga ili kupata maslahi fulani. Anaiweka katika kundi la wanafiki ambao kwa midomo wanasema na kushangilia, lakini ndani ya nafsi zao wanajua kwamba wanachokishangilia ni uongo, tena uozo unaopelekea katika uharibifu. Kristo anasema, kijalizeni basi kipimo cha baba zenu, kwamba mambo tunayoyafanya sio mageni mjini, yamekuwepo, yamekuwa yakifanyika tangu enzi za baba zetu, nasi pasi aibu tunaendeleza. Naye anasema tuendelee, lakini neno hili linatumika kama ole kwetu. Kristo kwa namna ya pekee anatuasa tuwe waangalifu na makini katika kutamka maneno, kutumia maneno au kutoa sifa ambazo hazistahili, hali tukijua tunaowasifia au kuwapa sifa hizo ni tanzi kwa maisha ya jamii inayozunguka. Sifa hizo zitawapelekea katika ulevi wa madaraka. Sifa hizo zitawapelekea katika kuwakandamiza watu, lakini pia sifa hizo zitawapelekea katika kuleta uharibifu fulani katika jamii. Lakini kwa namna ya pekee leo tunakumbushwa kwamba Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Monika. Mtakatifu Monika tunaambiwa katika historia ni mama wa Mtakatifu Agustino, padri na mwalimu wa kanisa. Leo Mama Kanisa anatuwekea mtakatifu huyu ambaye hakupenda kuupamba uovu. Historia inatudokeza kwamba alimkabili mwanaye Agustino na kumwelezea ukweli alipogeukia maisha ya dhambi na anasa. Alitaka aongoke na afuatishe ukweli uliomo ndani ya imani ya Kikristo.
Lakini pia kwa namna ya pekee historia inatuambia kwa habari ya Mtakatifu Monika, mama ambaye hakushabikia maendeleo ya kitaaluma ya mwanaye ambayo yalimpofusha macho na kutokuutambua ukweli, akafuatisha na kuambatana na mienendo ya ulimwengu. Lakini baada ya kujenga kaburi lenye kupendeza kwa nje kwa tabia mfu za mwanaye Agustino, yeye alisali. Na madokezo ya kihistoria yanasema kwa ujasiri alidiriki kumfuata askofu mmoja, akamuuliza nini itakuwa hatima ya mwanaye Agustino ambaye anaambatana na mitindo ya dunia. Askofu huyo alimjibu, mtoto huyu wa machozi mengi hawezi kupotea. Monika hakupoteza tumaini, aliendelea kusali hata alipoushuhudia uongofu wa Agustino. Hata wakati wa mwisho, Monika anafahamu kwamba atakufa. Hakujitumainisha katika kujengewa kaburi lenye utukufu, lenye kupambwa kwa nje kwa dhahabu, au litakalojengwa mahali fulani penye sifa au penye utukufu. Lakini kwa maneno yake aliwaambia wanaye, mnizike mpendavyo. Lakini kwa kuwa na tumaini, akawaagiza kwamba wamkumbuke kwenye sadaka ya misa. Kwa kusema hayo, hakutumaini kujengewa kaburi au ziara linaloonekana lenye kupambwa kwa nje, lakini aliitumainisha roho yake kwenye altare ya Mungu kwa njia ya misa takatifu, hapo akumbukwe milele, kwa maana ndipo penye uzima. Ndugu wapendwa, kwa mafundisho hayo tuliyoyasikia kutoka kwenye Injili takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa akipambana na Mafarisayo na Masadukayo pamoja na wafuasi wao, lakini kwa mafundisho ambayo tumeyasikia katika kumbukumbu hii ya Mtakatifu Monika, yanatukumbusha kuwa watu ambao tunapaswa kumwelekea Mungu katika ukweli, yaani tunachokiona ndani yetu na nje yetu viwe sawa. Sio kwa ndani tunakuwa watu ambao tuna wema, lakini kwa nje tunashindwa kuuonyesha wema huo, au kwa ndani tunakuwa watu waovu, lakini kwa nje tunajionyesha kwamba ni watu wema. Kwa mafundisho haya Bwana wetu Yesu Kristo anatukumbusha kuishi katika ukweli nje ya unafiki. Lakini kwa mafundisho na historia ya Mtakatifu Monika inatukumbusha kuutanabaisha ukweli hata ikitubidi kuvumilia hata mwisho kuona au kutoona matunda ya ukweli wenyewe, kama ambavyo Mtakatifu Monika alitanabaisha ukweli wa imani kwa mwanaye Agustino hata alipoona matunda ya kuongoka kwa Agustino. Ninakushukuru kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Keli Mwandiga wa shirika la Misionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!